Ambie mwanangu Diego.
Umeenjoy?
Nimeenjoy boli la Kijerumani limeanza kuingia, unajua.
Umeshajipata tena sasa.
Yaani ile gusa achia twende kwao. Man of the match umemwona namna ambavyo anagusa anaachia na tunaenda kwao. Pira moja la utamu, pira yani una enjoy soka. Unajua mwalimu wetu ana mfumo wake ambao bado mashabiki kama hawajakubali hivi na hawajaelewa hivi.
Ama hawajaelewa fulani yani.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho mashabiki sisi tunapaswa kuelezana ukweli. Kila mwalimu ana falsafa zake, bwana Diego. Yaani mwalimu anaweza akawa mchezaji fulani ni roho yake. Unaona Miguel Gamondi alikuja kwenye timu, Nzengeli ndio roho yake. Na wananchi wote tulikubali kwamba Nzengeli ndio roho ya Gamondi.
Ndio roho ya Gamondi.
Lakini huyu mwamba amekuja na yeye ametafuta roho yake kwenye type yake ya mpira. Yaani sasa mashabiki pale ambapo tunaona substitutes zinafanyika, tusidauti, tumwache mwalimu afanye kazi yake. Shekhe, wewe unaweza ukapika ubwabwa ukaanza kubandika maji, mwingine anaanza anapika ubwabwa anaanza kubandika mafuta, na mwingine anaanza kubandika mchele wenyewe, anaukanga kanga ule mchele baadaye.
Au kaanga. Wale wa kukaanga, huu hatari baba huo.
Sasa unaona sasa ukisema huo hatari, kuna mwingine anakuambia kuna mchele mmoja unaanza kubandika maji ya nazi.
Ushaula kwanza? Au hatari kabisa. Huo.
Unaona baa hilo. Sasa hapo ni utamu wa mapishi katika fundi mpishi. Sasa hata ukija kwenye timu kuna mwalimu anaweza akatumia viungo wawili, kuna mwalimu anaweza akatumia viungo watatu, wanne, na mwalimu mwingine akatumia wings, mwingine akatumia wing backs. Yani kila mwalimu ana ubora wake. Muhimu upate soka safi na upate matokeo mazuri. Mwalimu wetu kuna mpira ambao anataka kututambulishia, gusa achia twende kwao. Mashabiki tusiwe na haraka, tusimpangie sabu, tumwache mwalimu atengeneze sabu zake. Zile sabu zinamlipa. Leo sabu imemlipa. Sabu ya Chama imetoa asisti, sawa? Sabu ya Chama imeleta impact kubwa kweli kweli. Lakini sabu ya Prince Mpumelelo Dube akitokea benchi, unaona namna ambavyo alikuwa anaachia penetration, alipigia pasi moja hapa. Yaani shekhe, mimi nilinyanyuka pale nikajua ile pasi imepigwa na Messi la Pulga.
Nimeiona ile. Pasi ya ndani inaitwa hiyo.
Imepigwa na Duke Abuya nti, akaikanyaga na mguu wa kushoto, ikaenda kwa Chama na ule utulivu wa Chama akafika kana mbembeleza mtu. Wow. Niko namsikia Lugano Mwakalobo kwa mbali anasema Chama anabembeleza. Basi akaiacha pembeni kwa Zuzu. Bwana we, nisimalize utamu. Kuna mpira ambao unaandaliwa, mashabiki tunapaswa kuwa na subira.
Yanga Afrika hiyo.
Na nilikwambia sisi tukianza kuwa Yanga Afrika tunakuwa watu wabaya kweli kweli. Nipe mipango.
Sawa. Mkianza kuwa kwa mwanzo mlikuwa nini?
Yanga Afrika, Yanga
Na ngoja kwenye ile michezo mitatu mlipoteza mlikuwa nini?
pale ni Yanga, alafu kuna Yanga Afrika.
Mlikuwa Yanga. Yanga. Hii ndio Yanga Afrika.
Yanga Afrika yani timu ya wananchi ndio inakuja hapo Yanga Afrika, ili bara likiamua, yani unaona bara lizima.
Na wananchi ni hivi. Kwa ngoja kwanza.
Wewe si uliona hapa juzi
Kuna kitu kimoja umenisanua. Kwa mkichapwa Yanga.
pale tunakuwa Yanga.
Yanga. Hapo hapo kumechapwa.
Hapo tumefungwa, wana Yanga tumekubali tumefungwa, tunaondoka.
Tumekubali bana si Yanga.
Si Yanga tunaondoka.
Alama tatu zikipatikana
Yanga Afrika imefanya shughuli yake.
nakubali. Nakubali.
So si unaona hapa kulikuwa na waziri mkuu aliongea hapa juzi hapa.
Kuna hizo
Bwana Yanga wanakuja watapigwa tena na nini. Hivi kuna mwana Yanga ulimsikia apiga kelele kama wale ambao walitishwa tishwa waliguswa guswa na mkuu wa mkoa? Maana level ya mkuu wa mkoa na level ya waziri mkuu. Unaona kuna unaona mamlaka, huyu akiongea kaongea mtu mzito wa nchi.
kuna tofauti hapo kimamlaka.
Lakini mtu mzito wa nchi alizungumza Yanga atakufa tena. Lakini tumeshinda hapa. Kuna mtu umemsikia akampigia kelele bwana waziri mkuu? Sisi hatuna time hiyo, sisi watu wa boli. Tunajua kwamba hapa leo tunacheza. Tukipoteza tumepoteza kimpira na tukishinda tutashinda kimpira. Tumekuja hapa tumeshinda, na waziri mkuu taarifa nadhani anazo kwamba Yanga huko mkashafanya balaa kwenye uwanja wako wa Majaliwa Stadium, na tunaondoka na alama tatu na clean sheet.
Sawa. Baada ya michezo mitatu kuangusha, furaha inarudi rasmi sasa.
Tumerudi. Watu wajiandae. Timu, raha ya timu ni kuisupport. Kwanza nimpongeze afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe. Hamasa aliyoifanya kuhamasisha zaidi ya gari 20 kutoka Dar es Salaam kuja hapa Namungo zimeongeza chachu ya ushindi wa leo. Kwa hiyo kwa mwalimu wetu, lakini kwa afisa habari wetu, sisi kama mashabiki tunampongeza. Sio kitu kidogo kupoteza mechi tatu mfululizo alafu bado na uwezo wa kuwainua mashabiki, kulipa nauli kutoka Dar es Salaam kuja Namungo sio kitu rahisi. Kama kuna afisa habari mwingine anaweza ajaribu kufanya, ajaribu upigwe mechi tatu Alafu wainue mashabiki wako waambie twendeni mkoa fulani, twendeni tukashangilie timu. Watanyanyuka wawili mmoja. Hazinyanyuki kosta za kutosha kama zilivyonyanyuka zile ambazo Ally Kamwe amenyanyua, watu wamenyanyuka. Kwa hiyo tumpongeze afisa habari, anafanya kazi nzuri. Inawezekana kuna watu hawaoni, lakini hamasa anaoifanya ni kubwa na mashabiki huwa tunaipokea kwa sapoti kubwa. Tunampongeza na tuko pamoja naye.
Sawa sawa. Hii ni furaha ambayo umeipata hapa Majaliwa Stadium. Nataka uzungumze na wananchi wenzio Godi. Pira la Kijerumani ndo tayari limekuiva.
Na hapana misi sana Fumau. Yaani leo hapa ndo nilikuwa nataka nipate ile shairi la Kijerumani.
Na unamisi mwanao.
Lakini atuo
Hem, jaribu kwa yeye, mimi nakusupport. Baridi tu mtu wenzetu.
wa mwanangu KVM, njoo kwanza tuimbe shairi. Manake ili shairi
Wewe ndo unaimba lakini maana
Hebu mshirikiane wote.
Yaani hapa Fumau ujue hapa katuchanganya.
vitu vya Fumau.
Kashatuzoesha vitu na wanaanga wanataka kusikia kitu.
Hem, nipe.
Pira la Ujerumani chini ya kocha Ramovic.
Jerumani ya kocha Ramoviki Azizi meno ngagongwa kuzikaenda weleka pira lake anasema gusa achia twende kwao.
Pasi zimegongwa gongwa zikaenda mbele kasi. Oh.
Hizi kazi za watu tatutia shoti.
Kwa mwe shughuli yako.
Mwenye shughuli yake Fumau. Hizi kazi za watu.
Kaza watu bana.
Mimi nimeimba tu hapa mistari mitatu tu hiyo gusa achia twende kwao.
Vina vingi
Najikuta tu najisikia sauti inaitikia hapa tu kwenye
Vitu vinaingiliana.
ila mwenyewe sasa
utosi.
Mishipa inagonga huko.
mtaalamu.
Na mwenyewe mtaalamu. Mtaalamu.
Na yule bwana kaumbwa kwa ajili ya kuimbia Yanga tu.
Basi.
Kabisa.
Madunduka hawezi kupata chuma kama kile. Yani utatoa wapi?
Sema unajua Godi, tunaondoka uwanjani lakini tumefezeshwa. Yule uwanja pichi yake ni kali, lakini kocha wetu alitamani hayo magoli mawili achangilie na mashabiki.
Na VIPB tumejiandaa.
Akifika pale VIPB jukwaa iko juu. Kocha hawezi kuruka. Kwa hiyo pengine hizo vibes za kocha wetu.
Angeenda kapanda ngazi.
Sasa atapewa kadi, si unajua watu wenyewe watu wa mshipa wa aibu hawana.
Hapo hapa wamemwekea hadi nyavu.
Wamemwekea hadi nyavu kama samaki.
Yaani kocha amemwekea nyavu.
Sio utaratibu wa uwanja ulivyo.
Ndio sasa tunasema mechi
Watoe nyavu.
Plasta wangenda kule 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 na aruke
zinazokuja.
Wamemwekea nyavu.
juu.
Kuna nyavu kule,
Kuna nyavu.
Si anaruka juu.
kuna waya mesh tena sio nyavu.
Siku tumejiandaa.
Kuna waya mesh. Unajua kuna kutofautisha kati ya nyavu na waya mesh.
Nyavu na wayameshi.
Nyavu ni za kuvua samaki. Kule kuna waya mesh. Sema mechi si bado zipo.
Tutakutana naye tu kwenye VIPB yetu.
Nilikuwa namwambia Godi, watu wanatunanga sana Yanga, lakini hii ni fact. Ukiitoa tu Yanga, hakuna timu nyingine ya Kariakoo. Maana nikisema za damu naanza utaanza kugugo. Yanga ndio timu pekee kutoka Kariakoo ikienda mkoani angalau inaweza kupata magoli mawili 2 plus. Kama una timu ambayo unaijua wewe inatoka Kariakoo, tokea ligi hii imeanza imeenda mkoani imepata magoli mawili angalau mawili.
Penalty.
Tusitafune sana.
Penalty.
Kwani timu za Kariakoo ngapi?
Hilo moja lenyewe la sasa
Penalty.
Timu za Kariakoo
Labda penalty.
unaijua.
ni Yanga na Simba.
Unajua bwana, siku hizi ukitajataja ya mambo unakuja kushangaa umepigwa faini bilioni 3.
Si ndio? Lakini ni kweli.
Sisi tunataja tu kwa vituo timu za Kariakoo.
Hawataki tuwataje.
Kama sasa kuna Kariakoo United, kuna hiyo ambayo unaijua wewe.
Au Madunduka au Makolo.
Hawakuja, yani hawajaweza hata kidogo.
Mimi nakutajia timu za Kariakoo, Simba na Yanga.
Asi tunajua Kariakoo kuna Yanga na Madunduka na Makolo.
Ana makoro.
Yanga, alafu kuna Madunduka majirani na Makolo hapo hapo
Madunduka na Makolo.
Ambazo hizo hazishiriki ligi kuu.
wapo. Zipo ligi kuu.
Zipo.
Hazipo ligi kuu. Kwa zile timu 16 zipo.
Madunduka wapo.
Zipo.
Na jezi zao mbaya.
Ni mbaya.
Mnafumba fumba sana.
Madunduka na jezi mbaya.
Nilikuwa naona wamempiga Kamwe faini. Hata mtu yenyewe aliyepigwa faini hatumjui kwa sababu mimi binafsi simjui huyo Sanda. Namuonaga tu amebandikwa Sanda. Sasa kama faini ni jambo jepesi, acha tuone kitavyokuwa, lakini mimi narudia pale pale, jezi zao ni mbovu, ni mbaya.
Sanda singoya maiti.
Hata yani kuna moment hata ukifika jehanamu shetani anakuambia kwanza vua ndio ingie nikushughulikie. Jezi zao ni mbaya vibaya. Sasa kama faini bilioni 3 kwenye za Kamwe pale waongezee na ya kwangu milioni 1. Hiyo bilioni 3 na milioni 1.
Utalipa?
Au 10.
Sasa Sanda hayupo unamlipa nani? Sanda hayupo unamlipa nani? Kwa sababu hata wewe mwenyewe binafsi humjui Sanda.
Sanda.
Unaliona tu kwenye neno. Kama unavyoliona Wismo.
Mimi sijui.
Na wewe hujui Sanda?
Yaani hiyo sijui.
Kwa hiyo hujui pia hata Kamwe amepigwa faini na nani. Kwa sababu Sanda hayupo automatically. Bwana, sisi tumeshasema pira letu ni gusa, achia twende kwao. Na Mungu tumewafanyia huo ukatili kipindi kimoja tu cha pili. Tungeanza kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili, wangekuwa wamekufa chuma karibu 4 mpaka 5. Hasa Juma Mgunda ni kocha mwenye CV kubwa sana Tanzania.
Pepo mnene.
Ametoka kuchezea chezea alafu tena umchezeshe goli 5, itakuwa vitu vya aibu. Ila mimi ninachokwambia, juzi nilikuwa nakwambia na Ulikuwa unaona mitandaoni clip tumefanya interview
Kama utasusa sijui nitaacha
sikusema nitasusa kwa ukubwa wa Yanga.
nitasimama Kwa sababu umeamka sasa.
Kwa ukubwa wa Yanga lilikuwa ni jambo zito sana kuona Yanga inapoteza mara 4. Mimi kama shabiki ambaye naijua Yanga ina Chama, ina Pacome, ina Aziz Ki, ipoteze mara 4 mfululizo. Ndio maana nikawa jasiri kukwambia kama itapoteza mara 4 mfululizo kwa msimu huu mimi siji tena viwanjani. Nilikuwa na authority ya kuongea hivyo kwa sababu nilishaona tunakuja kushinda hapa uwanja wa Majaliwa kwa sababu tuna timu nzuri na Al Hilal alikuwa ni daraja kubwa, ni heavyweight clash. Unajua hata saizi ukiamua ucheze naye haujigaranti kwamba utapata matokeo.
Yeah.
Kwanza tujawahi kushinda dhidi ya Al Hilal, tujawahi kumfunga pia Ibenge. Kwa hiyo ile mechi mimi pengine haikuniuma kama nilivyokuambia Tabora ilivyokuwa imeuma. Kwa hiyo niliongea nikiwa na confidence ya hali ya juu. Lakini pia unajua shida watu wanapenda kukata vipande.
Unasafisha sasa. Unasafisha.
Vipande vinavyotembea mtandaoni na kipande ambacho tumeongea ukienda kusikiliza utajua ni vitu viwili tofauti.
So wanahusianisha.
Sasa waendelee kuhusianisha, ndio haijatokea tena. Mimi tena Yanga inapoenda nitakuwepo. Sasa hivi tumekutana Ruangwa, pengine huwezi kujua tunakutana Algeria au tunakutana Da kwenye mchezo mwingine.
Inshallah.
Hii Yanga ni kubwa kuliko mtu. Kama walikuwa mnategemea kuona Yanga inafungwa mara 4, mimi na nisipoenda uwanjani naenda wapi Diego? Sasa hizi chuo nishamaliza. Sina hata vipindi.
Hujaoa baba?
Sijaoa. Nyie mlikuwa mnataka tufungwe na Namungo, mimi nifanye nini? Yaani nilikuwa naangalia ile clip. Mimi unajua nilikuwa sina mpango wa kuja huku uwanjani. Kwa kuna kiratiba kimenibana cha shughuli ya nyumbani kwetu, lakini nikasema kauli niliyoitoa nisipoenda Majaliwa Stadium ikitokea nimeisha. Nimekuja tumeshinda, tunarudi kujipanga. Umemwona Duke Abuya?
Nimemuona baba.
Yaani utaelezea sijui kina Max kina nani.
Upiga mwingi mno.
Kwangu mimi sasa hizi sasa naanza kurelax nikisikia Aucho hayupo lakini Duke yupo.
Una enjoy.
Sijasema kwamba Duke amefika class za Khalid Aucho au amefika kiwango cha Khalid Aucho, lakini kuna unafuu akiwa katikati, unaona hata kama kumepwaya kuna pwaya kwa asilimia chache. Kwangu mimi ndo man of the match, japokuwa kipindi cha kwanza muda wachezaji wametoka wameenda kupumzika, nilipandisha Instagram kwangu nikaandika Dube ameng'ara, nani Duke ameng'ara sana kwenye mchezo huu. Watu wameshusha zile comment Diego, ukiona za mapema pale. Huo mpira unaangalia wapi? Hujui mpira. Lakini mwisho wa siku mchezo umetamatika, umemwona ndo man of the match.
Ndio maana the match.
Watu wengine mpira tunajua tu tukiuona tu mchezaji akiwa anagusa pasi yake automatically, ndio maana hata tunaweza kutoa kauli nyingine za kutisha na kubwa.
Automatically.
Umemwona Ramovic? Simuelezei sana kwa sababu uwanja haujawa conducive kwa mazingira yake. Acha tusiku tukutane naye kwenye conducive environment.
Uenjoy.
Pale KMC tumepata goli la 3 dakika ya 80. Tunamteka, tunaenda kushangilia Bamaga, tunamwambia kocha msaidizi malizia mechi.
Asante sana Kevin.